Joined by
Arriving here all at the same time. There is Rear Admiral John Mauger, who's been coordinating this operation.
Tangazo hilo la kusikitisha limehitimisha operesheni ya kimataifa ya utafutaji na uokoaji ambayo ilivutia ulimwengu tangu nyambizi hiyo ndogo ya watalii ilipotoweka katika Atlantiki Kaskazini siku 4 zilizopita. Afisa mkuu wa jeshi la wanamaji la Marekani Rear Admiral John Mauger aliwaambia waandishi wa habari mjini Boston kuwa uchanganuzi ulionyesha kipande kilichopatikana kwenye sakafu ya bahari mita 1600 kutoka upande wa Titanic kilikuwa kinawiana na kulipuka kwa chemba ya gesi ya nyambizi hiyo.
On behalf of the United States Coast Guard and the entire Unified Command, I offer my deepest condolences to the families. I can only imagine what this has been like for them, and I hope that this discovery provides some solace during this difficult. This is a incredibly unforgiving environment down there on the seafloor, and the debris is consistent with a catastrophic implosion of the vessel.
Ndani ya nyambizi hiyo kulikuwa na mvumbuzi Mwingereza Hamish Harding, mtaalamu wa manuari Mfaransa Paul Henry, tajiri wa Pakistan Mwingereza Shahzada Dawood na mwanawe Suleman, na Stockton Rush, mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayoendesha nyambizi hiyo ya OceanGate Expeditions. Kampuni ya OceanGate katika taarifa ilieleza kuhuzunishwa na vifo vya watu hao watano na kutoa salamu za pole kwa familia na jamaa zao wakati huu wa huzuni, ikiwataja wahanga hao kuwa magunduzi halisi walioonyesha moyo wa ujasiri na mapenzi makubwa ya kugundua na kulinda bahari za dunia. Kikosi cha ulinzi wa pwani kilitangaza mapema Alhamisi kwamba roboti la chini ya maji lilikuwa limegundua kipande kwenye eneo la utafutaji, na baadaye maafisa wakasema walibaini kuwa vipande hivyo vilihusisha sehemu ya mkia wa nyambizi ya Titan pamoja na vipande vya mbele na nyuma ya ganda la kuhifadhi gesi. Mauger alisema kikosi cha ulinzi wa pwani hakikuwa na uhakika ni lini au kwa nini nyambizi hiyo ililipuka, na alikataa kusema iwapo miili ya wahanga hao iliopolewa. Nyambizi hiyo ndogo iitwayo Titan ilitoweka siku ya Jumapili iliposhuka kuelekea mahali ilipopata ajali meli ya Titan ambayo iko zaidi ya maili 2 chini ya uso wa bahari na maili 400 kutoka pwani ya Newfoundland, Canada.